Nitakulipa.
Mama nenda bwana wewe bwana. Maji wewe nitakuja majirani. Wewe. Hebu nenda. Majirani. Majirani nakaniibiwa huku majirani. Huyu mwizi bwana, haiwezekani. Hii mara ya tano nakuja kunifilisi. Umekopa unga robo wewe. Umekopa sukari robo wewe. Amdalasini ya shilingi 100 wewe umekopa mtu mmoja. Hili duka la kwako hili. Na kudai 1300 hujalipa mpaka leo. Acha makuzi bwana katika biashara za watu bwana. Usilielie ovyo ovyo hapa. Eh bwana, nenda bwana. Wewe vipi bwana? Unakuja hata kukopa kopa kila siku. Mtu huna mume, kwa labda mume ukakosa leo kesho atapata. Hujaolewa. Kusema hala pia la pili huna kazi. Kusema leo kwenye kazi hujalipa utalipa kesho. Unakuja unakopa, unakuja unakopa. Unaweka madeni mambo ya kijinga jinga. Mimi nanunua bwana hivi vitu bwana, sijakopa bure. Au sijapewa pewa bure bure vile vile.
Ehe bwana wewe. Ndio nini kunizingua? Jana tumeidiana vizuri na nitumia hela. Mbona kimya? Simu zangu tangu jana nakupigia tunaidiana kitu kimoja.
Subiri kwanza. Jambo la kwanza, kwa nini umenifuata ofisini kwangu? Eh?
Kwa hiyo kwa nini sije?
Mimi naheshimika unajua mitaiba.
Kwa hiyo
Alafu jambo lingine, mimi hapo ni nyumbani kwangu pia. Mke wangu akikukuta.
Huyo mke wako mimi ananihusu nini? Ungejua una mke si ungetulia. Mke wako akutoshelezi ndio maana ukanitafuta.
Hebu nisikilize. Jambo la kwanza mimi nakusaidia kweli kweli kama ulikofahamu. Mimi nakusaidia kweli kweli kwa sababu mimi nakufundisha na kuelekeza vitu ambavyo zamani vilikuwepo, sasa hivi hakuna. Mapenzi ya kizamani yalikuwepo, sasa hivi hakuna. Mimi nakuelekeza mambo ya kina Pepe Kalle, mambo ya kina Ndende Mona. Kwa kuna vitu vingine usinogewe navyo sana. Mpaka maofisini kwangu unanifuata. Ushinaona vizuri, mimi nina familia. Mwanangu mimi wa pili ndo sawa sawa na wewe. Mimi nakusaidia tu.
We mzee, We mzee subiri.
Usinifedheshe.
Wewe unanisaidia tunasaidiana.
Mimi nakusaidia.
Kiufupi tunasaidiana. Kwako mimi nimefuata hela na wewe kwangu umefuata mapenzi, tunasaidiana.
Kwangu umefuata vitu vya zamani ambavyo sasa hivi hakuna. Vijana wa sasa hivi hawaeleweki. Ndio ulichokifuata kwangu.
We tulia hivyo hivyo.
Nisikilize. Jambo lingine unajua nini? Wewe fanya uondoke hapa. Mimi hela yako nitakutumia. Kwani shilingi ngapi? Si 10,000 tu.
Aya, nige niondoke.
Mimi hapa sina hela, lakini nitakutumia.
Utanitumia lini? We baba muongo. Hapa siondoki, nakaa hapa hapa.
Hebu nasikiliza bwana.
Mpaka unitumie.
Nenda mwanangu. Nitakupigia.
Sasa na wele wako usitume. Naondoka, wele wako usitume.
Hebu njoo hapa. Wewe hapo, njoo hapa. Sogea hapa. Nakusisitiza mara mbili mbili. Nakusisitiza mara mbili mbili. Ili jambo liishie hapa hapa. Na mtu wa mwisho kuliona wewe mwenyewe, asisikie mtu yote na hizi taarifa zisifike kwa mke wangu. Mdomo ukiendekeza takumaliza.
Mzee Masupu. Yaani nimesikia kila kitu kilichokuwa kinazungumzika hapa. Huwezi kunificha na huwezi kunidanganya kitu chochote. Kama unavyojua tatizo ka mdomo ndo mimi.
Nisikilize. Naomba nisikilize mara mbili mbili wewe. Punguza mdomo. Ulichokisikia hapa na ulichokiona hapa kiishia hapa hapa. Kati yangu mimi na wewe wa mwisho ndio pale kufahamu. Usiniharibie ndoa yangu. Mimi ni mtu mzima ambaye naheshimika. Familia kubwa hii. Sina pa kuipeleka. Uwe na koo, usiwe na kaba, uwe na alokaba, usiwe na alo kabisa. Tafuta pa kwenda kuficha iko kitu. Ficha milele. Na mke wangu asifahamu.
Mzee Masupu, yani kama unavyonijua hichi wenyewe tunasemaga wazee kila katonge. Mimi sina hichi kidude sina. Yaani ukisema niondoke hapa nitoe hizi kwato zangu nielekee hivi. Eh bwana, kila sehemu utazisikia hizi.
Mimi nakusaidia. Subiri kwanza. Tabia za kwenda kulopoka lopoka, hili jambo kinakulopoka. Nitakuloga sura mihangaiko. Utakuwa unahangaika mpaka unakufa upate hela wewe.
Je?
Alafu jambo lingine nitakuloga na sura nyingine, sura tabika. Utakuwa unatabika kila siku katika maisha haya, lakini upate 10,000. Kukuwa na adabu na hivi vitu.
Na ile majambo yanaenda kimya kimya, wewe ni mtoto wa kiume. Huwa kiume ume bwana, hivi vitu viishe bwana.
Mzee Masupu, eh? Basi fanya fanya basi hapo. Niangalizie hata kijibuku au kijifu mbili, imradi kipate kinizibe mdomo nisisamate samase mtaani.
Hapo sawa. Nakupa jelo. Sasa 2000 bwana. 500 bwana.
Subiri kuchukua, subiri kuchukua dukani.
Ila unanyamaza moja kwa moja.
Siongei chochote.
Na hii mada ishe kabisa.
Ai, usikii chochote, yaani utakuja kusikia sehemu yoyote.
Basi Basi nimekwisha.
Niamini mimi. Wewe fanya hivyo, mchezeshe. Mambo ende bulbul.
Au nikupe mfuko wa jelo kauze pale upate 500.
Sasa utakuwa utoto sasa huo. Nimekwambia umesema umetaka unipa jelo, nataka unipa kwa nini?
Basi mimi ninge ndani kwanza.
Salamu alaykum ustaz wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah shewa.
Sawa sawa.
Ndugu yangu, lile jambo ulilofanya unaliona lipo sawia ndani ya mwezi huu wa Ramadhani?
Kikweli shehe wangu, nikwambie tu kitu kimoja ambacho mimi kinanitatiza sana. Mimi ni mgonjwa shehe wangu. Na ugonjwa wenyewe ni vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo shehe wangu. Ndio maana ukanikuta kwenye hali kama ile, natembea huku nakula.
Sawa, unatembea huku unakula. Lakini huu mwezi wa Ramadhani, kwa nini usijistiri ukakaa sehemu ukala? Hali ya kuwa unapita barabarani watu wanakuona. Kwa nini wewe usingekaa sehemu ukafanya mambo yako, baada ya hapo ukaondoka na mambo yako? Lakini wewe unafanya mambo hali ya kuwa watu wanakuona. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu kaleta mwezi wa Ramadhani katika mambo mawili. Lengo tupate ucha Mungu, lakini pia tupate afya njema. Na wewe ushasema kuwa una maradhi. Je, haya unayoyafanya unategemea Mwenyezi Mungu atakufanyia nini? Kama ungepata nafasi ya kufunga, Mwenyezi Mungu huoni kama kwa imani yako angekuondolezea maradhi hayo?
Shehe wangu, kweli unachokisema kipo, na uwezo huo sio kwamba nilikuwa sina nao, kukaa chini kumwomba Mungu wangu anisaidie imradi niepukane na hivi na hii hali ninayokuwa nayo. Kikweli shehe wangu, si kwamba nimependa hii hali nilionikuta nayo hapa, na chengine nilikuwepo pia na uwezo wa kukaa pembeni wa kusema nile nimalize nifanyeje niondoke, lakini nilikuwepo na haraka, kuna sehemu nilikuwa naenda, ndio maana ukanikuta kwenye hali kama ile shehe wangu.
Lakini hata mtaani hapa unasifika kwa umbea, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na hadithi zake anasema la yadkhulul janna minamamu, hatoingia mtu peponi mtu mbea. Na wewe mtaani kote unasifika kwa ajili ya umbea. Lakini si hivyo tu, hata kufunga ufungi, na huu muda wa swala unakula, watu tunaelekea kwenye kuswali. Hivi yote hayo ni matatizo uliokuwa nayo, na mwezi huu upo kwa ajili ya kujisakata na mambo yetu yaliokuwa mabaya tuliyofanya huko nyuma. Wewe huoni kama unaingia katika mtihani?
Shehe wangu, kiukweli nimekusikiliza na nimekuelewa vizuri tu tena sana. Na maneno yako mimi nitafanyia kazi. Nitafanyia kazi shehe wangu.
Basi mimi nishukuru. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam shehe.
Hivi mume wangu, haumuogopi hata Mwenyezi Mungu kwa mambo unayoyafanya?
Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini?
Yaani hata swadaka inakushinda kuitoa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Unafanya biashara ngapi wewe? Unapata kiasi gani? Ushindwe hata kutoa hata kiasi kidogo tu cha swadaka.
Halafu mke wangu, faida ya duka nyinyi ndogo. Faida ni shilingi 50, shilingi 100 ndo faida zenyewe. Kumbuka kipindi kile tulitoa 100,000 tukaja kutoa shilingi 50,000. Mtaji ukayumba pale. Tukakosa mpaka ila maharage, mpaka ila sukari pale tukakosa pale dukani. Vitu kama hivi taratibu taratibu, tusiwe na haraka navyo. Duka litayumba, litafilisika lile. Mke wangu tulia. Ha.
Ile faida unayoitoa kidogo tu kwa sadaka ya Mwenyezi Mungu anakuongezea kikubwa zaidi ya kile ulichokitoa.
Unasema kweli? Unasema kweli?
Tuseme wewe huijui dini? Hawa haumjui Mwenyezi Mungu?
Namjua.
Ile shilingi 100 unayoipata au ile shilingi 50 unapoitoa, Mwenyezi Mungu anakuongezea kikubwa zaidi ya kile ulichokitoa.
Lakini mke wangu, kuna vitu vingine huwa najifikiriaga na sipati jibu. Hivi tukatoa shilingi 50 kweli sadaka? Shilingi 100 kweli sadaka? Sadaka toa 100,000 bwana. Watoa 100,000 pale, watoa shilingi 50,000. Inawasevu watu kwenye kununua umeme kidogo, kwenye kuweka pale nani, kutengeneza masuala ya maji pale, umeelewa vizuri hapo. Kuna vitu vingine vingi vya kutengeneza pale, kupaka paka rangi pale nini, mafundi wale. 100,000 50,000 hivi. Lakini shilingi 50, shilingi 100 haitoshi bwana, ndogo sana bwana.
Jaribu siku moja, toa kile kidogo tu uone Mwenyezi Mungu atavyokupa majibu yako. Alafu kitu kimoja. Hivi kwa nini unashindwa kubadilika?
Nimefanya nini? Nimefanya nini?
Mtoto mdogo wa miaka 7 anakushinda, anafunga mwezi mzima. Wewe unashindwa.
Taratibu basi, taratibu. Taratibu basi.
Pia hata kuswali unashindwa kuchukua msahafu ukasoma, ukimaliza hapo uende msikitini. Unashindwa hata kutia uzu ukaswali hata humu ndani. Mimi peke yangu ndo siku zote namjua Mwenyezi Mungu. Wewe kwa nini huwezi kumjua?
Kwa lazima uongee kwa nguvu. Ni kweli sifungi, ni kweli siswali, lakini unaongea kwa nguvu kama hivi inakuwaje? Unazalisha bwana. Mpaka majirani wajue kama sifungi. Mpaka majirani wafahamu kama mimi siswali. Majirani wajue.
Nitapoongea kwa nguvu ndipo utapoona aibu na kufanya hizo ibada zote.
Nitaswali, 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 nitafunga. Shakuelewa mke wangu, shakuelewa. Nitaswali, nitafunga, nitabadilika mke wangu. Mimi nishakuelewa vizuri hapo. Unapoongea watasikia majirani, mimi nawadanganya kila siku nafunga bwana. Kibakashia ukiona hiki bwana.
Haya bwana, utajijua mwenyewe, ngoja nikaandae futari.
Sawa. Hata futari ikifika muda wa kufuturu hapo tunafuturu, wakija tunakaribisha, wanajua tumefunga humu ndani. Lakini unafunga peke yako, mimi na watoto wangu hata tufungi humu ndani. Makobea mchana. Kanda iftari bwana.
Hapa nitolewa, yani hata sielewi. Alafu eti wanasema eti tuachane na kudanga jamani, wakati tunapata raha hivi jamani, hivi kweli Neema?
We Zu, we tulia. We Zu. Tulia kwanza. Tushafika.
Tushafika wapi tena shoga yangu? Twende bwana, mimi nimechoka na mpaka
Tushafika, we tulia Zuu.
Twende bwana.
Sasa twende wapi?
Twende nyumbani shoga yangu, mimi nimechoka.
Kwani bado?
Bado shoga yangu, twende. Mwili wote unaniuma. Mimi shoga yangu sitolewa tena.
We.
Hata sitaki.
Unasemaje tusilewe?
Sitolewa shoga yangu, hapana, siwezi.
Usiongee.
Siwezi shoga yangu.
Usiongee bwana.
Sitaki.
Nyamaza. Napiga kelele, sitaki.
Aisha.
Bei mume wangu. Karibu.
Aisha, kama kufunga kwenyewe ndio huku. Nimeshindwa kufunga.
Mume wangu, mimi hapa mwanzo nimekaa najua leo, sababu niliambia unachoka na leo utajitahidi ufunge. Kwa hiyo hapa najua baadaye naandaa futari, Tufuturu na mume wangu. Mimi nikaa nasema asante Mwenyezi Mungu sababu umembadilisha mume wangu. Kumbe unaniambia hujafunga.
Siwezi. Sikiliza. Mimi siwezi kuishi bila kunywa pombe hata siku moja. Yaani siwezi kabisa, najikuta kama mgonjwa vile.
Astaghfirullah walazim. Mungu wangu.
Ni laani kama hivyo?
Sio laana mume wangu. Hivi labda nikuulize swali. Kwani kinachokufanya wewe ushindwe kufunga mume wangu kitu gani labda?
Sikiliza. Ila Ramadhani sipo, hata mwakani mimi nitafunga. Kwani shida nini?
Niseme mwakani mume wangu, wewe una hadi na Mwenyezi Mungu. Kila siku binadamu sisi tunaishi hatujui siku wala saa. Mume wangu, katika mwaka tumepewa mwezi huu mmoja tu. Hiyo miezi yote 11 Mwenyezi Mungu atufanyia tufanye vile tunavyotaka, tule tu, lakini mume wangu, mwezi mmoja hapana. Mume wangu unakosea. Unashinda na mtoto wa miaka 8 anafunga na maliza viungo vyote kwa uaminifu, uje wewe mtu mzima. Mume wangu unajiendekeza, mimi nakwambia unajiendekeza. Kwanza angalia umri wako ulionao, angalia miaka ulionao mume wangu. Eti oh, mimi bila pombe siwezi kuishi, mimi siwezi kufunga. Usitaki kuniambia hivyo.
Sikiliza. Hata marafiki zangu kina Salumu Kachala. Salumu Kachala si unamjua? Kashala sijui Kachala, Kashala. Salumu yule unamjua? Yeye mwenyewe afungi, kasema atafunga mwakani. Sasa mimi ya nini sasa ning'ang'ania wakati kitu kinaniumiza?
Kwa hiyo unasema marafiki zako hawafungi, unataka kuniambia siku ukifa utakufa na marafiki zako kwa sababu wao hawafungi na wewe hufungi, si ndio?
Hebu nige maji ninywe kwanza, nige maji. Ah!
Nangu sitaki kunikera, usiniharibie somo yangu kabisa. Kama utakunywa maji nakanywa mwenyewe. Nitakie zami sasa hivi ukaniharibia somo yangu. Yaani wewe sijui ukoje, mtu gani usiyebadilika wewe. Kila siku mawaidha msikitini yanatolewa, lakini wapi hutaki kuelewa. Ah, Mwenyezi Mungu, hebu hata mbadilishe mume wangu jamani,